Asante wewe uliofika,
Thanks to you that you are here.
na asante kwa kila mmoja anayetufuatilia katika ibada hii.
And thanks for the one that are watching us for this devotion.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Haleluya.
Hallelujah.
Naomba basi ufungue kitabu cha Methali sura ya 8.
Please open the book of Proverbs, chapter 8.
Tusome ule mstari wa 34 na 36 hadi 36.
If we read 34 to 36,
Kama umefika useme amina.
if you're there, please say amen.
Biblia inasema anaheri mtu yule anisikilizaye,
The Bible says, blessed is the man who listens to me,
akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu.
watching daily at my door, waiting at my doorway.
Maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana.
For whoever finds me finds life and receives forever from the Lord.
Bali anikosaye hujidhuru nafsi yake mwenyewe, na wao wanichukiao hupenda mauti.
But whoever fails to find me harms himself. All who hate me love death.
Kumpenda Mungu ndicho kitu nataka kusema.
To love God is what I would like to say.
Tukimpenda Mungu, Mungu atatujilia,
If we love God, God will come to us.
atatukaribia,
He will approach us.
atatuongoza.
He will lead us.
Nasikia kitu nimesema?
Do you hear what I'm saying?
Ukimpenda nani?
If you love God, in the Old Testament,
Katika Agano la Kale Mungu ameongea tena na tena kwa Waisraeli
God spoke again and again to Israelites
akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote,
by saying, love your Lord God with all your hearts, with all your hearts, with all your strength.
kwa roho yako yote na nguvu zako zote. Ukimpenda Mungu, Mungu atakukaribia.
If you love God, God will approach you.
Ndio maana amesema pia katika kitabu cha Yakobo
That's why he spoke in the book of Jacob,
sura ya 4 mstari wa 8,
chapter 4 and verse 8.
nasema mkaribieni Mungu naye Mungu atawakaribia ninyi.
He said, come close to God and he will approach you.
Upendo ni nguvu ya mvuto wa pekee sana, kama vile toba ilivyo na mvuto wa pekee sana.
Love.
Hata kama mtu amefarakana na Mungu, toba inamsababisha Mungu kumfuata yule mwanadamu tena.
Love is a special power of attraction, as well as repenting, how it have the power of bringing one that was lost back into the good way.
Asili ya upendo ni Mungu mwenyewe.
The source of love is God himself.
Mmenielewa kitu nimesema?
Do you understand what I'm saying?
Asili ya upendo ni nani?
The source of love is God himself.
Ni Mungu mwenyewe. Amesema katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 16,
He spoke in the book of Matthew chapter 3 verse 16.
nasema Mungu aliupenda ulimwengu
He says, God loved the world.
hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Therefore, he sacrificed his only son, that for whoever trusts or believes in him will not be lost, but will find the eternal life.
Kilichomsukuma Mungu kuwafuata wanadamu, hakuangalia dhambi zao, alisukumwa na kitu kinachoitwa upendo. Kama sio upendo, angewaangamiza wanadamu kama dunia ya kwanza alivyoharikisha kwa maji.
What pushes God, it was to earth man, it was the love. Therefore, he sent a helper to them.
Awaye yote anayemtaka Mungu,
Whoever that is seeking to see God,
inategemea jinsi ambavyo moyo wako una kiu, shauku ya kumtaka kwa kumpenda.
depends on how much you thirst to hear or to love him.
Ndio maana anasema ule mstari wa 36 hapa tulikosoma Methali sura ile ya 8 mstari wa 36, anasema bali anikosae hujidhuru nafsi yake mwenyewe, nao wanichukiao hupenda mauti.
That's why he speaks in Proverbs chapter 8 and verse 34. He said, but whoever fails to find me harm themselves. All who hate me love death.
Umeelewa hapo?
Do you understand?
Ile kipengele cha mwisho anasema nao wanichukiao
The last verse he says, all who hates me,
hupenda mauti.
they love death.
Mauti ni nini?
What is death?
Mauti ni vifo vya kiroho.
Death is spiritual death.
Kama ambavyo naona mauti inavyotisha watu wanavyokufa, ndivyo ambavyo mauti za kiroho zinavyoweza kuua kila kitu. Unaweza kaua macho yako, unaweza kaua masikio yako, unaweza kaua hatua zako, unaweza kaua utumishi wako, unaweza zikaua baraka zako zozote.
The same way in the physical, that death is a very threatening thing. It is the same way it operates in the spiritual realm. Can kill your eyes, can kill your ear, can kill your vision and your blessings.
Mpende Mungu bila sababu.
Love God with no reason.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hata ukiwa mwenye dhambi,
Even if it happened that you're a sinner,
Mungu atakujaje ndani yako?
how will God come to you?
Ni kuziungama dhambi zako.
It's by confessing your sins.
Sio ile kutubu na kurudia.
It's not to confess and go back to the wrongdoing.
Ni kutubu kwa kumaanisha kuziacha, kutokugeuka tena dhambini.
Meaningfully repent and never to backslide.
Kwa sababu Mungu ni mtakatifu.
Because God is holy.
Aliwaambia wana wa Israeli, iweni watakatifu kwa sababu mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu.
He told the Israelites, be holy as I, your Lord God, I am holy.
Mungu aliyeziumba mbingu na nchi
The God that created the heavens and earth,
bado anajifunuaga kwa wanadamu.
He is still revealing himself to mankind.
Bado anasema na mwanadamu.
He still speaks to the mankind.
Na shauku yake anamtaka atembee na mwanadamu.
And his desire is to walk with the mankind.
Kama kuna watu wamekuambia Mungu hajifunuagi,
If there are people that told you that God does not reveal himself, he have deceived you.
huyo amekudanganya. Unapaswa kufikiri mara mbili.
You must think twice.
Mungu ambaye ameandika hii Biblia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu
The God that wrote the Bible through the power of the Holy Spirit
ndiyo Mungu huyo huyo anayewajaza watu Roho Mtakatifu, lengo ajifunue ndani yao.
is the same God that fill people with the Holy Spirit, and the purpose is for he can reveal himself.
Wangapi wananielewa kitu nasema?
How many people understand?
Biblia imeandikwa na wanadamu kwa msaada wa nani?
The Bible was written by man by the help of the Holy Spirit.
Nauliza wasomi wa Biblia.
I'm asking the Bible readers.
Biblia imeandikwa na mwanadamu, si ndio?
The Bible is written by man,
Lakini kwa kuongozwa na Mungu kwa njia gani?
but the help of God came through what way?
Si Biblia kila mtu inajibu hapo kwenye dibaji. Unapoanza kusoma, wale ambao wameandika Biblia waliandika Biblia kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Those that wrote the Bible, they wrote it by the help of the Holy Spirit.
Na Yesu alifundishaje kwenye Agano Jipya kabla hajafufuka ama kabla hajaenda msalabani?
And what Jesus wrote on the Bible before he raised again or before he went to the cross, he told his disciples, I must go, and once I leave, I'm going to go back to I'm going to ask Father
Aliwaambia wanafunzi wake, inanibidi mimi niondoke, na nikiondoka nitaenda kwa Baba, nitamuomba Baba amtume msaidizi, ni Roho wa kweli
to send a helper. It's a true spirit
ambaye ulimwengu hauwezi kumwona,
that the world cannot see him,
lakini ninyi mnayempokea mtamuona, maana atakuwa ndani yenu.
but you that you're going to receive him, you're going to see him, because he's going to live in you.
Ulimwengu ukapigwa chenga.
And as the world was left behind,
Mungu anafanyaje kazi na mwanadamu?
how does God work with a man?
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Is by the power of the Holy Spirit.
Mungu anaongeaje na mwanadamu?
How do God speak to a man?
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
It's by the help of the Holy Spirit.
Ndio maana kanisa la kweli ni lazima mtu anapookoka, kwa maana kuziungama dhambi zake na kuwa kiumbe kipya,
That's why the true church, it must a person confess their sin, give their life to Christ, become a new creature.
ni lazima atafute kujazwa na Roho Mtakatifu.
It's a must to seek to be felt by Holy Spirit.
Haujajazwa na Roho Mtakatifu, hakuna garantii ya kuacha kutenda dhambi.
If you're not felt by the Holy Spirit, there is no guarantee that you're going to stop sinning.
Unaweza ukajikuta unatenda dhambi kwa sababu hauna mlinzi ndani yako.
You may find yourself sinning because you don't have a protector in you.
Roho Mtakatifu ni mlinzi ndani ya roho ya mtu,
The Holy Spirit, it's a protector inside somebody's heart.
ni kiongozi kwa mtu, ni mwalimu mzuri wa neno la Mungu kwa mtu.
It's a leader in someone's life. It's a good teacher of the good gospel of Christ in somebody's life.
Wangapi wananielewa kitu nasema?
How many people understand?
Hauwezi kuwa mtakatifu kwa sababu unajilinda na dhambi.
You cannot be a holy because you stop yourself sinning.
Hauwezi kuwa safi siku zote kwa sababu wewe umeamua kuwa safi.
You can't be clean because you decided to be clean.
Unakuwa safi na kumpendeza Mungu kwa sababu Roho wake Mtakatifu atakuwa ndani yako.
You become clean and to please God because His Spirit is in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wale wote nataka nikwambie,
And whoever, I would like to say this,
Mungu anakupenda na lazima umpende Mungu kwa roho yako yote
God loves you. And you must love him with all your heart.
na ujazwe na Roho Mtakatifu.
And to be filled by Holy Spirit.
Hautapotea njia.
You will not disappear. You will not get lost.
Hautapotea njia.
You will not get lost. You will not be deceived.
Hautadanganywa. Hautakamatwa na kitu chochote.
You won't be captured by anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo ndio maana anasema 35,
Therefore, that's why he speaks in verse 30,
bado kwenye Methali 8 mstari ule wa 35,
Proverbs chapter 8 and verse 35.
maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana.
Whoever finds me finds life and will receive forever favor from the Lord.
Naye anionaye mimi,
And whoever finds me,
maana yake yeye ambaye najifunua kwake
it means whoever that I'm going to reveal myself to
aona uzima.
will see life.
Mtu mmoja alikuwa anaitwa Andrea.
One person was called Andrea
Katika kitabu cha Yohana sura ya 2.
in the book of John chapter 2.
Angalia.
See, let's go to the book of John.
Tuangalie hapa. Kuna kitu nataka ujifunze kwa dakika hizi chache tu.
There is something I would like you to learn in these few minutes.
Tuitafute hiyo habari.
Let us look for that news.
Yohana 1.
First John
Tusome hapo kwa hakika. Yohana 1 mstari wa 48.
and the verse 48.
Anzia 43.
Let's start from 43.
Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanaeli. Tuanzie hapo.
Let's start there.
Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
In the verse 44, he says, Philip, like Andrea and Peter, was from the town of Bethlehem, Bethsaida. Philip around Nathanael, and they told him, we have found the one Moses wrote about in the law and about whom the prophets also wrote, Jesus Christ of Nazareth, the son of Joseph.
46 anasema Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akasema habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwepo chini ya mtini nalikuona. Nathanaeli akajibu, Rabi, u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus. I'm going to read it 48 on and 49. How do you know me? Nathanael asked. Jesus replied and said, I saw you while you were still under the fig tree before Philip called you. Then Nathanael declared, Rabbi, you are the Son of God. You are the King of Israel.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambayo inamaanisha Mungu anamjua kila mtu.
That means that God knows each and everyone.
Hata wewe anakujua vizuri.
Even you, God knows you.
Anakufahamu kuliko unavyofikiri wewe.
He knows you better than you know yourself.
Lakini kwa sababu umeshindwa au ameshindwa kujifunua kwako, na kupa njia ili ajifunue kwako uweze kutembea pamoja na yeye.
But because God, he couldn't reveal himself before, now I'm giving you ways that are going to help you for God to reveal himself to be able to walk with you.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
Love your Lord God with all your heart, with all your soul.
na kwa roho yako yote. Jazwa na Roho Mtakatifu ndani yako.
Be filled with the Holy Spirit in you.
Soma neno la Mungu kwa upendo mkubwa.
Read the Word of God with love.
Yeye ni mwalimu, atakufundisha jinsi Biblia ilivyoandikwa.
He is a teacher. He's going to teach you on how the Bible is written.
Unaweza ukasoma Biblia kibinadamu
You can read the Bible normally
na ukaielewa kibinadamu.
and understand it normally.
Lakini unaweza kusoma Biblia pamoja na Roho Mtakatifu aliye ndani yako
But you can read the same Bible with a spirit in you
na ukamwelewa Mungu anavyosema na wewe au anavyosema kwa ajili ya neno lake.
and I get to understand what God is talking to you on what he's saying about his word.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Hebu sema amina niseme.
Please say amen.
Nataka nikwambie hivi, Mungu anasemaga na wanadamu.
I would like to say, God speaks to people.
Wangapi wanaamini Mungu anasemaga na wanadamu?
How many people understand or believe that God speaks to people?
Kama Mungu hasemi na wewe na wewe ni Mkristo,
If God does not speak to you and you're a Christian,
huelewi kitu unachokifanya.
you're not understanding what you're doing.
Nataka kukusihi, mpende Bwana Mungu wako.
I would like to ask you, love your Lord God.
Baada ya toba,
After repenting,
anza ushirika na Mungu.
start fellowship with God.
Mpende tu kutoka kwenye moyo wako.
Love Him from your heart.
Tafuta ujazwe na Roho Mtakatifu.
Seek to be filled by the Holy Spirit.
Na wakati umejazwa na Roho Mtakatifu,
And once you receive the Holy Spirit,
tafuta kuomba kwa msaada wake.
seek to pray by His help.
Kutoka hapo utaanza kuona Mungu anaanza kukutembelea,
From then, you see God start visiting you, to talk to you,
kusema na wewe yapasayo kwa ajili ya ufalme wake, yapasayo kwa ajili ya maisha yako.
to what is needed for his kingdom, what is needed for your life.
Hautapotea njia.
You will not get lost.
Hata kama wengine wamepotea, wewe huwezi kupotea.
Even if others are getting lost, you won't be lost.
Hata kama wengine wamekwama, wewe huwezi kukwama.
Even if others are stuck, you won't be stuck.
Sijui kama nasema na mtu ananielewa.
I don't know if I am talking to someone.
Haleluya.
Hallelujah.
Ngoja nikuonyeshe jambo fulani.
Let me show you something.
Methali 1 mstari wa mwisho kabisa wa 33 nasema hivi:
Proverbs chapter 1 and the last verse, it says,
bali kila anisikilizaye atakaa salama.
but whoever listens to me will be safe. Thank you.
Umefika hapo?
Are we there?
Soma nyuma yangu. Bali kila anisikilizaye atakaa salama,
But whoever listens to me will live in safety,
naye atatulia bila kuogopa mabaya.
and they will be at ease without fear for him.
Mungu anajua yako mabaya.
God knows that there is bad things.
Yako mabaya yanayotengenezwa na maajenti.
There are bad things that the agents of the devil are causing.
Yako mabaya yanayotengenezwa na watu ambao bila sababu tu wanakuchukia.
There are bad things that are being caused by the people that hate you with no reason.
Labda kwa sababu ya upungufu wako, ama kwa sababu ya heshima yako, ama kwa sababu ya nafasi yako. Watu wanaweza wakainuka tu wakachafukiwa, wakakuchukia,
Perhaps it's by the mistake you have done. Perhaps it's for the position you have. People can just rise and hate you.
au wakakutafsiri tofauti tu,
Or they can just misunderstand you.
na hawajaelewa labda hayo ambao wanatafsiri tofauti.
They don't understand, but they will just misunderstand you.
Na huo ni mlango mbaya sana watu ambao wanaupata,
And that is a very bad door that people get.
na mwisho wanakuta watu wanapita mahali pabaya.
And at last it leads people to a bad situation.
Lakini nataka nikuonyeshe njia.
But I would like to show you a way.
Wakati watu wengine wanakuwazia vingine au wanakuwazia vizuri bila we kujua ndani yao,
Once other people are thinking is a bad or good towards you without your knowledge,
wewe tengeneza uhusiano wako na Mungu.
you fix your fellowship with God.
Wewe mpende Mungu.
You love God.
Tafuta kumsikiliza Mungu.
Seek to hear from Him.
Yeye ameruhusu, anasema hivi, bali kila anisikilizaye atakaa salama.
He had allowed by saying, but whoever listens to me will live in safety.
Hapa hajabagua vyeo vya watu.
Here he have not put people in levels.
Hapa ameangalia mtu ambaye amempenda, ambaye anaweza akatega sikio kumsikiliza Mungu.
Here he's talking to a person that loves him and they can pay attention to hear to what he's saying.
Bali kila anisikilizaye atakaa salama,
But whoever listens to me will live in safety.
naye atatulia bila kuogopa mabaya.
And he will be at ease without fear of harm.
Watu wengi wanaogopa mabaya kwa sababu upande wa pili hawajamsikiliza Mungu anasemaje juu ya hayo ambayo yanakuja.
Most people are afraid of bad things. Because in another side, they have not heard from God what he's saying about to the coming things.
Kuna kitu unanisikiliza, kitu nasema?
Are you getting to the point?
Jenga uhusiano wako na Mungu.
Build your fellowship or friendship with God.
Kipindi cha pili,
In the second season,
kuna siku nilikuwa nimetulia mbele za Mungu.
there are days that I was composed in the presence of God.
Ili kanisa unaloliona hapa ni kanisa la tano
This church that you see here, it's a church of number 5.
tangu Mungu aliniita mwaka 2002.
From the day that God appointed me in the year of 2002,
Nilianza huduma tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2002.
I started the ministry in the 5th May in the year of 2002.
Wakati huo Mungu ananisisitiza Nilikuwa nakataa sana kuchunga roho za watu. Nilikuwa namwambia Mungu, mimi nataka tu niwe mwinjilisti, unanituma. Maana aliweka roho ya uinjilisti, anaweka na roho ya unabii. Kwa hiyo alikuwa ananipa jumbe za watu, naenda mikoani, naenda nje ya nchi. Nilikuwa hivyo tu nazunguka. Nikapenda hiyo huduma. Nikamwambia hii ya kuchunga roho za watu mimi sitaki.
On that moment, God was insisting in me because I was refusing his voice of having a church. I just wanted to be an evangelist because that back then is what I was doing, to be sent to give people message and to preach the gospel, but not to have a church.
Lakini mwisho alinifundisha nikakubali.
But at the end, he taught me and I understood and I obeyed.
Nilimwambia Mungu mimi sitaki aibu.
I told God, I don't want shame.
Kwa sababu niliona aibu nyingi zinazowafuata watumishi wa Mungu baadhi yao.
Because I saw a lot of shame following the servants of God, some of them.
Niliona watumishi wanavyosingiziwa.
I saw how pastors are being accused.
Niliona watumishi ambao jinsi ambao wameshushwa maisha yao.
I saw pastors and how they're being oppressed their lives.
Lakini wanatembea na Mungu aliye mkuu sana.
But they walk with a God that is very high and mighty.
Nikamwambia Mungu hiyo mimi siwezi.
I told God that I won't able to do it.
Mungu akaanza kunifundisha
God started teaching me
jinsi ambavyo alivyonitengeneza
on how he fixed or made me,
na jinsi ambavyo nimevuka ama nimefaulu ile mitihani au zile njia alizotaka nifike ili anipasishe.
on how he helped me overcome all the obstacles in classes that he put it before me.
Tulianza na kanisa ndani ya nyumba ya mtu.
We started a church inside somebody's house.
Baadaye tukapewa eneo, tukajenga kanisa la bati za mita 3, geji 30, bati 168.
And after we were given a place, we built a church. About 168 sheets of iron paper.
Na wakati huo tukajenga, tukaweka nguzo imara, tukasema baadaye hata kama watu wataongezeka kwa sababu kiwanja ni kidogo, basi tutaweka hata gorofa ya juu.
And then we made these strong pillars that we had a plan. When people become many, we're going to add another floor on top of the build.
Baadaye ikawa jambo hilo likatokea jambo fulani.
And something happened during that moment.
Nilikuwa ninaona upepo wa kisulisuli,
I saw a whirlwind.
ile tufani nzito
That whirlwind that was coming.
inanijilia.
That was coming towards me.
Na wakati nilipokuwa naona maono hayo,
And I was seeing that vision.
nilijaribu kukimbia, lakini kila nikikimbia huko naiona hiyo tufani huko ndio mbaya zaidi kuliko nilikotoka.
But I tried to run when I was seeing the vision, but it doesn't matter how much I ran, that whirlwind was following me.
Nikakimbia upande wa pili, nikakimbia, nikajua nitaiacha huko, ndio nikakuta ni mbaya inayekuja kuliko ile nilikoiacha.
I ran to a second side, hiding myself. I find it was worse than where I come from.
Mwisho nikasimama,
At the end, I stood.
maana pande zote naiona tufani.
Because around me, I was seeing the whirlwind.
Nikajua ndio mwisho wangu.
I said, this is my end.
Kwa hiyo nikafunika macho yangu namna hii,
Therefore, I covered my eyes,
nikingojea hiyo tufani nimalize basi.
waiting for the whirlwind to finish me off.
Lakini ikaja.
But it came.
Ilikuwa inazoa nyumba za watu, inachukua miti, inavunja vunja vitu.
It was taking people's house. It taking trees, breaking things.
Nikajua na mimi nitavunjiwa vunjiwa huko, nikafanya namna hii.
So I thought I'm going to be breaking or tearing it apart. So I closed my eyes.
Ikapita.
And it passed.
Nikajikuta niko salama.
And I found myself safely.
Nikajikuta nimechafuka chafuka kidogo.
I was just messed up a little, but I was okay.
Mungu akaniambia, huyo ni mimi napita.
And God told me, it's I that I'm passing.
Nilitaka kujua moyo wako.
I wanted to know your heart.
Sasa kwenye ulimwengu wangu umeshinda.
Now in the spirit of realm, you have overcome.
Na kwenye ulimwengu wa damu na nyama kuna jambo linaenda kutokea na utashinda.
In the realm of the earth, something is going to happen, but you shall overcome.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Cha kwanza nilimuuliza Mungu, imeandikwa wapi?
First, I asked God, where is it written?
Hii kitu nilichokuwa naona kibaya namna hii
What I see that is very bad, where is it written?
kimeandikwa wapi? Unaniambia nimeshinda?
You tell me it's I overcome, where is it written?
Maana aliniambia mambo mengi, kwa wengine aliwapima wakashindwa.
But because he told me that he tested others and they couldn't overcome.
Ndio maana huwezi kubeba uungu wa Mungu kama umeshindwa kwenye ulimwengu wa roho.
That's why they can't carry the power of God if they fell in the realm of spirit.
Ukipewa uungu wa Mungu wakati hujashinda kwenye ulimwengu wa roho, utaua roho nyingi za watu.
If you are given the power of God and you haven't overcome challenges, you're going to kill the souls of people.
Nilipomuuliza Mungu imeandikwa wapi,
When I asked God, where is it written?
na kipindi hicho sikujua mahali ilipoandikwa.
And back then I didn't know where is it written.
Na wewe unataka kujua?
Do you also want to know?
Sema kwa sauti kama unataka kujua.
Say amen.
Kitabu cha Nahumu.
The book of
Kitabu kimoja kinaitwa Nahumu, tafuta Nahumu.
Nahum.
Nahumu. Nahumu sura ya kwanza.
Nahum chapter 1.
Umefika?
Are you there?
Nahumu 1 mstari wa 3.
Verse 3.
Inasema Bwana si mwepesi wa hasira.
Lord is slow to anger.
Ngoja nisome alafu utakuja kusoma nyuma yangu.
Amen.
Bwana si mwepesi wa hasira, ana uweza mwingi, wala hata mhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe. Bwana ana njia yake. Angalia neno. Bwana ana nini?
He has his way.
Nilikwambia ilipopita ile storm, Mungu anamwambia ni mimi napita. Bwana ana njia yake. Katika kisulisuli na tufani na mawingu mazito ni mavumbi ya miguu yake. Hebu sema amina kama umeelewa.
Say amen if you understand. I'm going to read.
Soma nyuma yangu. Bwana ana njia yake.
The Lord has his way.
Wengine hawasomi. Sema Bwana ana njia yake.
The Lord has his way.
Katika kisulisuli na tufani
In the whirlwind and the storm and clouds,
na mawingu ni mavumbi ya miguu yake.
as the dust of his feet.
Yesu ambaye anasema mimi ni njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi. Kwa watumishi wanaoandaliwa, njia ya Mungu si kama wanavyoifikiri, ni mapito, ni mahali ambapo inakuwa kama aibu. Lakini je, unamsikia Mungu anakupitisha hapo ili usichanganyikiwe, ili usiharibikiwe, ili ufaulu mtihani wako?
The Lord that says he's a way of true and amen. He has his way. But for the servants, when he say in the stone and the whirlwind are his way, there are things that you're going to go through, but is it the Lord that is causing you to pass through? Because if it is indeed him, he's going to help you for you not to lose your mind.
Kama hujasikia Mungu atakupitisha pale, kwa vyovyote utatenda dhambi
If it's not God, you have not hear from him that he's going to help, let you pass there, you're going to sin.
na utashindwa mtihani wako.
And then you're going to fail the test.
Wangapi wameelewa kitu nasema?
How many people understand?
Bwana ana njia yake.
The Lord has his way.
Tufani, kisulisuli.
In the whirlwind, in storms.
Anasema hiyo ndio mavumbi ya miguu yake.
He said that is the dust of his feet.
Yaani hapo yeye ndio anapita.
There is where he passes.
Anakagua mtu
He's checking on someone.
ili afaulu kiroho, apate cheti cha chuo kikuu,
For that person to overcome spiritual, to have a certificate of university, in the university of the realm of spirits.
chuo kikuu cha kiroho, ili uweze kupewa dhamana ya kumwakilisha Mungu.
So you can be given an opportunity to represent him.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Ngoja nikuonyeshe kitu kingine, maana mtu mwingine anashangaa kidogo.
Let me show you something else. Because someone is wondering.
Kitabu cha Methali sura ile ya 8
Proverbs chapter 8,
mstari wa 17, 18 mpaka 21.
17, 18 to 21.
Alafu nakutana na kitu kingine pia pale.
And then you find something different there.
Hii ni kwa ajili ya watakatifu
This is for the saint ones.
ambao asilimia kubwa naona wengi wamefaulu.
That I see most of them, they have overcome, they have passed.
Ui, mtu mwingine hanielewi hata ninachosema.
Somebody else is not getting what they want.
Yaani anashangaa tu, anamwangalia Sumbe mapengo yake kama anayo, kama ana nini. Mungu wangu we. Mungu wangu we. Methali
The book of Proverbs,
sura ya 8.
chapter 8.
Hii ni kwa ajili ya watakatifu.
This is for the saint ones.
Mwambie hii mwenzako kwa ajili ya watakatifu.
Tell your neighbor, this is for the saint ones.
Maana wanapoona kakipimo kidogo, yeye kwa sababu hamtegemei Mungu ajue hapa nimeruhusiwa kupita, au unakuta anajipoza huku, analalamika huku, anashitaki huku, pepe pepe pepe. Ukishindwa mtihani utakuja kupitwa na watoto wa chekechea waliookoka juzi, na wewe umeokoka miaka mingi. Biblia ina utaratibu, hata akitaka kukuinua, hata akitaka kukubariki, ina utaratibu wake.
These are for the saint ones. Whenever they see challenge, some of them they complain east, west, south, and north, instead of abiding into God. You're gonna fail your test.
Biblia inasema hivi, mstari wa 17 na 18 anasema nawapenda wale wanipendao. Si tunajifunza kumpenda Mungu?
We are learning about loving God.
Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
17 he say, I love those who loves me, and those that are seeking for me will find me.
Alafu chini yake ndio inakuja sema utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia.
He says, with me are richer and honor, in enduring wealth and prosperity.
Matunda yangu hupita dhahabu na dhahabu safi, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule.
My fruit pass is better than gold. What I yield surpasses choice silver.
Ngoja nikwambie hapa kuanzia mstari wa 17 Mungu anakuonyesha cha kwanza uhusiano wa kumpenda yeye.
From 17, it shows you the relationship of loving him.
Sasa sawa? Na wapenda wale wanipendao.
I love those who loves me.
Ina maana Mungu hawapendi wale wanaomchukia.
That means God doesn't love those that hate him.
Alafu na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Those that seek for him will find him.
Watamuona kwa kitu gani?
Well, they'll see him how?
Mstari wa 18 anaanza kusema, anaanza kujidadi, utajiri na heshima viko kwangu.
Verse 18 says, he say, a richer and honor is from him.
Unaona eh?
You see that?
Utajiri na nini?
He say, with him,
Alafu anasema utajiri udumuo.
he say, endured wealth and prosperity
Alafu na haki pia, sio na hali ya kuonewa, na haki pia.
and the righteousness.
Alafu anaelezea mstari wa 19 anasema matunda yangu hupita dhahabu.
He say in 19, my fruit is better than gold.
Anasema naam dhahabu safi.
He say, I yield
Alafu anasema na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Maana fedha teule maana yake kila taifa ina fedha iliyoteuliwa kwamba inatumika. Tunaenda sawa?
When he speaks about money, it's about nations. Every nation has their own money.
Mstari wa 20 ndio anakuja kwa watakatifu.
Verse 20 comes for the saint ones.
Anaonyesha hapo sio kwamba unapata bure.
It doesn't come free.
Anasema hivi, natembea katika njia ya haki,
He said, I walk in the righteousness
katikati ya mapito na hukumu.
along the path of justice,
Umeelewa hapo mstari? Katikati ya nini? Katikati ya mapito na hukumu. Saa hiyo ndio anakuangalia. Anaambia, anasema hebu mwachilieni hapo kwenye maji mengi hapo.
along the journey of justice. He say, allow him to pass on this high water.
Hebu mwachilieni hapo kwenye ule moto kidogo, ili tuone kama huko atatoka dhahabu safi.
Allow him to pass on this fire. So we can see if we're going to come as a pure gold.
Atatokaje kuwa dhahabu safi?
How will we be a pure gold?
Hata unapopita kwenye mapito, roho ya huyo mtu anasema mimi nakupenda Mungu, hata liweje mimi nakuangalia wewe.
Because wherever that person goes through, in the heart he say, I love you, God. It doesn't matter what I'm going through.
Alimwachia Daniel
He allowed Daniel.
akapelekwa kwenye simba.
He was taken to the cave of a lion.
Simba waliokaa karibu wiki nzima hawajala chakula.
A lion that didn't have food for more than a week.
Walijua akitupiwa tu kidogo hapo atararuliwa.
They knew that once he'd been thrown in, he's going to be eaten.
Angalia lengo lake lilikuwa nini?
But what was his purpose?
Mtu huyo Daniel alikuwa ameahidiwa na Mungu kuinuliwa juu ya hilo taifa na awe namba 3 kwenye utawala.
Because Daniel has a promise of God to be elevated to be three in the reign of that country.
Tunaenda sawa? Angalia kilichotokea.
Look what happened.
Akasingiziwa.
He was accused.
Nafikiri Mungu alimjulisha kabla.
But I think God told him before.
Ndio maana pamoja na kuwekewa sheria zote alikataa.
That's why, though there was a lot of law, he refused them.
Kaenda kutupwa kwenye shimo la simba.
He was taken to that hole of lion.
Alipotupwa kwenye shimo, wao walifikiri Mungu anasema napita katikati ya mapito na hukumu.
When he was thrown in that hole, God says, I passed through the judgment, the justice.
Saa hiyo wao wanamwangalia Danieli, wanamuona Daniel peke yake, kumbe Danieli anamuona Mungu akienda pamoja naye kwenye hilo shimo.
In their eyes, they saw Daniel himself. But Daniel saw God going with him to that hole.
Na simba hawamuoni Daniel akiwa peke yake, wanamuona na yeye aliyewaumba anaitwa Mungu yuko na Daniel.
And the lion, and the lion does not see Daniel himself. They see Daniel with the creator.
Sasa nani atamshambulia bosi wake ambaye alimuumba?
Now who gonna attack the master?
Ndio maana simba wasema hata kama hatujala, Baba wewe unajua mpango wa kutulisha. Sisi hatutaki huu tukufu na mtumishi wako, sisi hatutaki, tunakaa na njaa yetu, tutafunga na kuomba.
That's why the lion says, though we are hungry and starving, but we are not going to touch our master. We're going to remain silent.
Ndio maana simba wale wakabaki Wamenyenyekea hapo,
That's why those lions were very humble.
wanapiga mikia. Unajua simba, unajua simba mkia wake ni mrefu na ni mkubwa, anapiga asema, uinuliwe Bwana,
They were just shaking their tails. They are saying, God, may you be lifted.
utukufu na wewe Bwana.
Honor and glory is yours.
Hata kama tuna njaa, maadamu wewe upo tutashiba tu Bwana.
Even though we are starving, but because you're here, we're going to feel okay.
Alafu akapeleka hukumu kwa mfalme.
And they take the judgment to the justice to the king.
Mfalme hakulala usiku kucha.
The king did not sleep on that night.
Asubuhi anakimbia yeye mwenyewe, hajatuma askari wake au wasaidizi wake. Yeye akakimbia mwenyewe kwenda kuangalia Daniel yuko hai au ameshararuliwa na simba.
He woke up early and ran. He did not send anybody. He wanted to see if Daniel is still alive or not.
Alipofika hajaanza kuwaona simba, yeye alianza kumuita Danieli,
When he was there, he did not look for the lion. He searched for Daniel.
uko hai au umeliwa na simba?
Daniel, are you still alive or you being eaten by the lion?
Daniel akamwambia mfalme, na uishi milele, mimi niko hai.
He said, Your Majesty, may you live forever because I am still alive.
Sema amina.
Say amen.
Kutoka hapo alipotoka kwenye hilo shimo,
From there, when he came out from that hole, see the law of the king, the command of the king.
angalia amri ya mfalme. Anasemaje?
What did he say?
Kutoka leo Daniel atakuwa juu ya wachawi, atakuwa juu ya waganga,
He said, from today, Daniel, he going to be above the witch doctors and all the sorcerers.
atakuwa mtu wa tatu kwenye utawala wangu.
He'll be the third man from my kingdom.
Sema amina wewe.
Say amen.
Ndio maana ule mstari wa 20 unasema,
That's why verse 20 says,
natembea katika njia ya haki,
I walk on the way of the path of justice, in the middle of justice.
katikati ya mapito na hukumu. Ukishashinda, angalia mstari wa 21, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao.
Once you overcome, see verse 21. He said,
Oh, wey. Saa hiyo unajazwa hazina, kiburi hakitakuwepo.
on that moment you'll be given all the wealth and there won't be pride in you.
Mungu maana atakuwa pamoja na wewe. Wangapi anaelewa?
How many people understand?
Nimelisoma neno hili kwa sababu Bwana ananiambia asilimia kubwa ya kanisa na wale ambao wamempenda Mungu wamevushwa ile nafasi, wanakwenda kurithishwa mali na heshima na uzima wa miaka mingi.
I have read this word because I see most people, God is telling me they have overcome, they have crossed over these things.
Nataka nikuambie uhakika, utaishi wakati umeuishwa na kubarikiwa na jina lako limewekwa pale juu.
I want to assure you, you're going to live with your blessings as your name is lifted higher.
Mungu amekupima kwa vipimo akaona umefaulu.
God have tested you with the different challenges and you have seen your past.
Madhabahu isipofaulu huwezi kufaulu.
When the altar have not passed, you can't pass.
Madhabahu ilifaulu, wewe umefaulu.
The altar have passed, therefore you have passed.
Haleluya.
Hallelujah.
Unanielewa kitu ninasema?
Do you understand what I'm saying?
So unamjua tena Daniel huyu yuna Meshaki na Abednego.
You know Daniel, Meshach, and Abednego.
Wakati Mungu anataka kuwainua, lazima Mungu ambaye unamuona Yesu ni njia, kweli na uzima,
When God wanted to uplift them, the God that sees is a way, true, and life.
kuna saa atapita katikati yao.
There is a moment he's going to pass in the middle of them.
Na anapopita katikati yao, kibinadamu unaharibikiwa.
And once he's passing in the middle of them, in the physical way, you're going to be destroyed.
Kibinadamu unaweza ukatoka kwenye njia yake, maana ni moto ulao.
In the way you can come out of his way because he's a consuming fire.
Ndio maana nikakwambia mwanzo, jenga ushirika wako na Mungu.
That's why I told before, build your fellowship with God.
Mpende kutoka moyoni mwako.
Love him from your heart.
Kubali kujazwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Be willing to receive and be filled by the Holy Spirit.
Hautapotea njia.
You will not get lost.
Haleluya.
Hallelujah.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Danieli wakashtakiwa tena,
Daniel was once again accused.
walikataa kusujudia sanamu ya mfalme.
They refused to bow for the idol of the king.
Moto katengenezwa mara 7 zaidi.
And the fire was there, like very strong fire.
Wakati wanaenda kutupiwa kwenye moto,
As they were about to be thrown on the fire, they understood what to do.
walikuwa wanaelewa kitu cha kufanya. Mungu aliwajulisha kabla, vinginevyo wangegeuza msimamo.
God spoke to them before. Otherwise, they could have turned their ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Mfalme anawauliza swali la mwisho,
The king asked the last Question.
Anawaambia mimi nawapa nafasi ya mwisho.
I am giving you the last chance.
Mtasujudia hiyo sanamu ambayo nimetengenezewa au la?
Are you going to bow for the idol or not?
Maana moto umetengenezwa mwako wake mara 7.
Because the turn of fire, it has been fixed 7 times than before.
Nisingependa muangamie wanangu.
I am not happy for you to be consumed with that fire.
Lakini walimjibuje?
But what did they reply?
Wakamwambia mfalme, wewe uishi milele.
He said, Your Majesty, may you live forever.
Watu wanaotembeaga na Mungu hawana kauli chafu.
The people that walks with God, they don't have bad words.
Wanawaheshimu watawala na kusema mema hata kama wao wanafanya mabaya.
They honor the ones in the chair of reign, even though they say bad things.
Kwa sababu imeandikwa usihukumu usije ukahukumiwa.
Because it's written, do not judge, so you won't be judged.
Ila unapoomba kwa jambo ndipo Mungu anaweza akaingilia akajua namna atakavyowahukumu.
But once I pray for something, is then how God gonna turn, intervene, and how gonna know how to judge them.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Wanamwambia mfalme uishi milele.
They say, Your Majesty, may you live forever.
Maana agano la kale ndio ilikuwa salamu ya kumuonyesha mheshimiwa kwamba uishi milele.
Because that was in the Old Testament, that was how they could greet the king.
Hata kama na wao walikuwa wanajua hawezi kuishi milele.
Because even though they know that he can't live forever, they told him,
Akamwambia hivi, sisi sanamu yako kwa kweli hatutasujudia.
he said, for sure we are not going to bow down for the idol.
Sisi ni Waebrania, ila tunajua Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na moto wako.
We are Hebrews. But we know the God that we serve, he can save us from the fire.
Lakini hata asipotuokoa
But even if he doesn't save us, we won't bow down for the idol.
hatutaweza kuisujudia sanamu yako. Mfalme akasema hata kama kumbe mna kiburi mbele yangu, peleka.
The king said, now I see you have pride in you. Now be taken.
Wakati wanaenda kwenye moto, walimwambia Mungu tunaingia pamoja na wewe.
As they were heading to the fire, they told God, we are going with you.
Nakumbuka Mungu ni moto ulao.
And remember, God is a consuming fire.
Wewe umewahi kuona mwanadamu gani anaingia ndani ya moto
Have you ever seen a man going in the fire and remain safe with his clothes?
akabaki salama na nguo zake? Nataka niulize kanisa, ilikuwa ni kiroho au kibinadamu?
I want to ask church, was it physically or spiritually?
Nataka leo niambie, ilikuwa ni kiroho au kibinadamu?
Was it physically or was it spiritually?
Wangapi wanasema ilikuwa ni kibinadamu kabisa?
How many people say it was physically?
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Ilikuwa sio kiroho, ilikuwa kibinadamu.
It wasn't spiritually, it was physically.
Na mkutano ulikuwa umejaa kwa ajili kuwaibisha. Unajua wafalme wanatoaga maonyo ya namna hii ili wakifanya kwa mtu mmoja ili watu wengine waogope.
And the assembly was there gathered for they can see, because this was a message to the entire society.
Wakawashika.
So they holded them.
Sema moja, mbili, la tatu, twende rusha, warushe.
Say 1, 2, 3. They threw them on the fire.
Wanarushwa kwenye moto. Wakati wanarushwa, wao wanasema Yesu asante, tumepewa na lift, sasa tumeingia wote hapa. Pam!
They say, thank you, Jesus, we have been elevated, now we are here.
Moto unawaka.
And the fire was burning.
Wao huko wanamsifu Bwana.
They were praising the Lord.
Mungu anawaambia mimi hamjui mimi ni moto ulao.
God told them, you don't know that I'm the consuming fire.
Ndio maana waliona yule mtu wa nne.
That's why they saw the fourth person.
Sema amina.
Say amen.
Ninaachilia macho ya kiroho huo unaona jambo kabla halijatokea katika jina la Yesu.
I release the spiritual eyes for you to be able to see something before it comes.
Ninaachilia macho ya rohoni ili kila wakati kabla halijatokea Mungu akupashe habari katika jina la Yesu.
I release the spiritual eyes for you to see. Before it happens, let God let you know.
Ndipo hautaogopa mabaya.
He said, you shall not fear.
Utamshangaa Mungu utakavyotembea pamoja na wewe.
You will wonder how God will walk with you.
Sema amina.
Say amen.
Kutoka hapo wao walikuwa wako na Mungu.
From that point, they were with God.
Walitaarifiwa kabla, lakini umati wengi walikuwa hawajui.
They were informed before. But the assembly before them did not know.
Wao wanasema wataangamia hawa, watakoma ubishi.
They say they have been perished. They're gonna, this is the end of them.
Kila aliyenena mabaya itakuwa aibu nyumbani kwake.
Whoever spoke evil against you is gonna be shamed.
Kila aliyekutakia mabaya, mabaya yatakuwa upande wake.
Whoever uttered evil towards you is gonna go back to them.
Kila aliyesema wewe ni maskini, maskini unageuzwa kwao.
Whoever say you're poor, the poverty is going back to them.
Wewe unainuliwa juu na heshima ya Mungu iko pamoja na wewe.
You'll be uplifted and the honor of God is working with you.
Sema amina.
Say amen.
Watu nje, hata yule mfalme akaona, Mbona tumewatupa watatu, mbona yuko wanne?
And the king looked and saw, we throw three people, but now we see four of them.
Na yule wanne tunamuona na mavazi yake meupe tofauti na Daniel, Meshaki na Abednego.
And the four man we see in the fire is wearing a white garment, different.
Katikati ya mapito Mungu anataka utembee kwa utakatifu.
In the middle of the temptation, God wants you to walk as an holy.
Yeye aliye msaada wetu, yeye ni mtakatifu.
He's our helper. He's a holy God.
Mwisho wakawaita, wakamwambia Bwana Daniel, Meshaki na Abednego, kama mnatusikia tokeni huku, maana si kwa nini na nyie hamuingii?
At the end, they called them. He said, Daniel, Meshach, Abednego, if you can hear us, please come out. Why was they not going in?
Wanawaita wana surrender kwa mbona sina nyie mje muingie basi mje kututoa.
They surrender because they couldn't go inside and take them out.
Waliokuweka kwenye kikango wao ndio wanaenda kukaa kwenye kikango cha moto, wewe unatoka.
The one that put it in the frying pan, they're the one going to the frying pan and you're coming out of it.
Haijalishi ni mtu wa aina gani, haijalishi cheo chake ni nani.
It doesn't matter what kind of a person. It doesn't matter the level of this person.
Haleluya.
Hallelujah.
Ule moto waliokutengenezea
The fire that they created for you, you're going to come out.
wewe unaenda kutoka, ule moto ndio utawateketeza wao.
Is that fire going to consume them?
Biblia inasema wale waliowatupia kina Meshaki na Abednego
The Bible says, those that throw Meshach and Abednego, they were swallowed by their fire and died.
walirambwa na ule moto wakafa. Waliokutakia mauti wao ndio watakufa,
The one that wished death for you is the one that are going to die.
iwe ni mauti ya kiroho au ya kibinadamu.
Can be spiritual death or physical death.
Utatangulia kuwazika wao na wewe utakuwa na mshangaa Mungu.
You're going to battle them as you wonder what happened.
Sema amina wewe.
Say amen.
Ngoja nimalizie ushuhuda huu.
Let me finish this testimony.
Ndipo nilipofaulu ule mtihani.
Is then I passed that test.
Muda mfupi nikasikia, maana ilikuwa tumepewa eneo na mzungu.
Shortly, because we were given an ground by a white man.
Ghafla akasema mimi sitaki tena hii kanisa.
Suddenly he said, I don't want this church to be here anymore.
Watu wakamwambia hutaki kanisa?
People asked him, you don't want a church?
Kanisa lina shida gani na wewe?
What problem do you have toward the church?
Akasema roho yangu haitaki tena kanisa.
He said, my heart is just don't want the church anymore.
Kwa hiyo naenda kubomoa.
Therefore, I'm going to break it down.
Wakaanza kuvunja kanisa.
They started breaking the church down.
Kila mahali watu maneno wo wo wo.
Everywhere the news went.
Sumbe atakuwa amefanya dhambi ambayo haijawahi kufanyika duniani, maana anaibishwa. Kanisa hujawahi umewahi kuona wapi kanisa inavunjwa?
They say Sumbe must have sinned somewhere because we have never seen a church being broken before.
Ikawa ngumu.
It was very hard.
Wananchi wakatoka wanataka kumuua yule mzungu na wafanyakazi wake.
Citizens wanted to kill that white man and his workers.
Mimi nilipofika nikawaambia msiue mtu,
But when I got there, I told them not to kill him.
maana walijua nikireact tu watu ingetokea kuua damu.
Because they knew if I've reacted, they would have shed blood.
Roho Mtakatifu akaniambia nenda moja moja madhabahuni ukanishukuru mimi.
And the Holy Spirit told me, go straight to the altar and give thanks to God.
Kanisa linabomolewa mabati pa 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 yanavunjwa, alafu wewe unaambiwa nenda ukanishukuru madhabahuni.
The church has been broken, the iron sheet have been taken away, but the Holy Spirit tells me to go and give thanks to God.
Nikaenda kumshukuru Mungu.
I went and give thanks to God.
Kati namshukuru Mungu, nikaona miguu ya Yesu Kristo inapita kwenye ile vumbi.
As I was giving thanks to God, I saw the legs of Jesus Christ passing on that dust.
Akanirudia tena akaniambia umeshinda.
He repeats again by saying, you have passed.
Mungu anakutangazia kushinda kabla hujatokea matokeo, wewe umeshashinda.
God announced your victory before you go through the challenges and temptations.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Kutoka hapo baadaye tukapata eneo lingine.
From that moment, we got another place.
Serikali yenyewe ikatutetea.
The government itself defended us.
Kasema kanisa hili tangu limekuwa hapa,
It says this church, from the day they started here,
vijana wengi walikuwa wanavuta bangi, wana tabia mbaya zimeondoka, walikuwa walevi, wanakunywa gongo, wameacha.
youth were smoking and drinking all kind of alcohol and marijuana, but now it have stopped.
Kwa hiyo wakaniita, wakaniambia, Pastor, kanisa limevunjwa, sasa unafanyaje?
So they called the man of God. He said, Pastor, the church is breaking now. What will you do?
Nikamwambia nikipata pesa
He said, if I have money,
nitanunua mahali ambayo yoyote Mungu atakayeniongoza.
I will buy a ground wherever God will lead me.
Wakaniambia, bwana wewe huwezi kuondoka hapa.
He said, now you can't leave this area.
Hii kata tulionayo, hii kata yetu hii,
This neighborhood that we have, you don't know, a lot of things have changed here.
wewe hujajua mambo mengi yamebadilika. Sisi viongozi ndio tunajua.
We as leaders, we know that.
Tunaomba sasa wewe weka maombi,
We want you to write a proposition.
na wakati unaweka maombi tunakujadili ili upate eneo la serikali.
Write your proposal. We're going to discuss it as a government.
Tutakupa huu ukumbi wa kata.
We're going to give you a holy of the government.
Abudu hapa, tutakuheshimu, hakuna mtu atakuingilia.
Worship here, we're going to give you honor and respect, and nobody will touch you here.
Mungu akiwa pamoja na wewe, heshima inaanza kutangulia.
When God is with you, honor comes first.
Tuliabudu zaidi ya mwaka moja, na baadaye tukapewa kiwanja, tukajenga kanisa la tatu
We worshiped there more than a year. And after we were given a ground, we built a third church.
na lizuri inaitwa Vuka Yordan Ngaramtoni.
And it's very good. It's called Vuka Yordan. It is in Ngaramtoni.
Na tukajenga lina wengine ambao hawajafika lina ghorofa mbili.
We built it, it's have two floor up.
Sasa watu wakajaa,
And the people became, we don't have people, a place to park cars.
hatuna eneo la kupaki magari ya watu. Mungu akaanza kusema ombeni niwapeleke mahali ambapo nataka.
God said, pray if I can take you to where I want.
Tulijaribu na viongozi wetu wakachora ramani, labda tujenge jengo la kwenda juu huku liweke mapaki ya gari, mwisho tukaona haitatosha.
Several times we tried with the different engineers to see how we can add the build to have parking on the ground, but it was impossible.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo hilo kanisa ilikuwa ndio la nne.
So that was number 4 church.
Na baada ya hapo Mungu akaja akasema na roho yangu,
And after there, God spoke to the man of God.
akaniambia nenda mahali hapa tulipo sasa.
He told him, come to where we are today.
Watu wengi walinipinga,
Most people was against it.
wakasema unatoka huku kwenye watu unaenda porini.
He said, you come out from town where there is people, you're going to the bush.
Na wengine wakashindwa uzalendo, wakasema hatutaenda huko.
And others, they say, oh, we are not going there, it's very far.
Wengine washirika wakasema tutatafuta makanisa na hatuna nauli ya kwenda huko kila wakati.
And some members, they say, we don't have transport, it's very far, we can't go.
Moyo wangu nikasema tu nyie ni watoto wachanga tu, mtanyooka polepole mtakwenda.
In my heart, I say, your children, you will grow up to where we are heading.
Kwa sababu baba ambaye mmempenda amependa tuhamishiwe huku.
Because the Father that you love, He is the one permitting us to move.
Tulipopata ile eneo tulikuja na mke wangu,
When we had this ground, I came with my wife, I explained that history severally.
na hiyo historia nilieleza, na hatimaye mwisho tukapata eneo hili.
At the last, we got this place.
Hili ni kanisa la tano.
This is number 5 church.
Na sasa Mungu anatupa kanisa la sita.
Now, He's giving us church number 6.
Mungu alifanya kazi siku sita.
God worked 6 days.
Siku ya saba alipumzika.
On the 7th day, he rested.
Nataka niwaambie wanadamu, tutakapohamia hilo kanisa, utamuona Mungu kwa viwango vya kuogopa, kwa sababu yeye ni Mungu wa wanadamu.
I want to tell you, mankind, as we are going to that church, you're going to see God in the level that fears, because he is a God of humankind.
Sema amina.
Say amen.
Wangapi wameelewa kitu nasema?
How many people understand what I'm saying?
Mungu amenisaidia kufaulu mitihani ya ulimwengu wa roho.
God helped me to pass the challenge of the realm of spirits.
Na kila awaye yote aliyechangia michango hii kwa kumsikiliza Mungu,
And whoever that contributed by the voice of God,
kwa kusukumwa na Mungu ndani yake,
by the instruction or the push of the Holy Spirit, I want to assure you,
nataka nikuhakikishie, kama uliona wanadamu wanaofanikiwa, mmoja wapo atakuwa ni wewe.
if you see men that have been prospered, one of them will be you.
Kama uliwahi kuona wanadamu ambao wanaheshima mafamilia zao na maboma yao na kazi zao, mmoja wapo atakuwa ni wewe.
If you have seen men with honor, great men with honor, one of them will be you.
Ndio maana aliponiambia
That's why when he told me,
nataka sasa ujenge kanisa,
I want you now to build a church, because this is church number 6.
maana ili kanisa la sita hakuniruhusu nijenge kwa matofali haya ya kisasa.
He did not allow me, this number 5, he did not allow me to build with those.
Alituruhusu tujenge tu kama unavyoona hapa.
He just allowed us to build as you see the church.
Kwa nini mami? Hata mimi sijui.
Why? Even I don't know.
Tukajenga
We built.
kwa sababu alikuwa anajua ni mfumo wa kuendelea, bado hatujafika.
Because he knew that we are not yet there to where he wants.
Lakini hiyo ilikuwa ni siri yake.
But it was his secret.
Anakuja kujua baadaye.
I came to know after.
Wakati anaambia sasa nataka ujenge kanisa,
When he told me, now I want you to build.
mimi nilikuwa nimeridhika na hili kanisa kwa sababu nampenda Mungu.
I was okay with this one. Because I love God.
Ndipo unakumbuka kanisa tulianza maombi ya kufunga na kuomba kwanza.
And then you remember church, we started with a prayer of fasting and praying.
Kumbuka maagent nao wanataka kupenyeza pesa zao ili zilete unajisi kwenye madhabahu.
Remember, the agents also were ready to bring their money to bring contamination in the altar.
Wanavuka Yordan, wanakumbuka tulivyofunga na kuomba.
The Church of Vuka Yordan, remember how we fasted and prayed.
Tunamlilia Mungu kwa sababu ufalme wa adui nao wanataka kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
We were crying to God because the kingdom of darkness wanted to enter in the kingdom of God.
Hatukufanya vitu kwa siri.
We did not do things secretly.
Mpaka Mungu aliposema sasa nimesikia, ninalinda kanisa hili na nitalinda watu wote ambao watatoa michango yao, na wale watakaotoa kinyume mimi nitahusika, hawatapata nafasi hapo.
We prayed until God declared that now I'll be the one to handle things. I'm going to protect my people that will contribute, and those that will bring their money from hell, I'm going to deal with them.
Ndipo tukaanza kutangaza sasa, baada ya kuruhusiwa na Mungu, watu waanze kuchangia kanisa,
Then we announced after the permit of God, people to start contributing.
na pesa zikapatikana nyingi.
And the money came, a lot of it.
Tumejenga mpaka hapo ulipoona,
We have built it where you see.
mpaka hapo unapoona tumejenga.
To where you see it's passing on your screen.
Hata nakwambia bado tuna pesa za kutosha kiasi fulani cha kuendelea kujenga hapo.
I'm telling you, we still have remaining money from the first season that we are continuing with this work.
Hazijaisha bado zipo.
It is not finished yet.
Huenda zitapeleka peleka ndio hii awamu ya pili je ianze.
It's going to push a little further before we start with the second season.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Lakini wewe umekuwa shahidi mwaminifu.
But you have been a very faithful witnesses.
Na mimi namshukuru Mungu sana,
And I give thanks to God
maana nimekusikiliza wewe Mungu.
because you have listened to the word of God.
Pamoja na mapito yote, na wana wa Mungu walitii kile ambacho nilisema.
With all the challenge and temptation, the children of God have been obedient.
Ingekuwa ni akili yangu tusingefika hapa, maana tulianza ujenzi mwezi wa 5 juzi.
If it was my mind, we wouldn't have reached here because we started on May this year.
Na wengine walifikiri labda najiinua, wengine walifikiri labda sitafika mahali. Angalia michango leo inatoka kwenye mataifa mbalimbali pamoja na sisi wanavuka Yordani hapa. Mimi wale watu hata siwajui. Kama sio Mungu kusema nao, wewe utamfanyaje mwanadamu?
Some people thought I'm just lifting my name to be known. I'm looking for fame and famous. But if it was not God, some people are contributing from different countries, and those people, I don't even know them. It is God that is speaking to them.
Nitampenda Mungu na nitaendelea kumsikiliza siku zote kwa ajili ya utumishi wake.
I love God. I'm going to keep on hearing and listening to Him for his ministry.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Shika mahali ambapo najua panauma.
Hold a place that you know there is a pain.
Naona watu wachache ambao wana shida zao,
I see few people that they have problems.
wanaumwa baadhi ya viungo vyao,
They're in pain to some of their joints.
na wengine wana mapito mbalimbali ya maisha yao,
And some, they have different challenges in their lives.
na wanatamani Mungu akutane nao.
And you wish for God to have an encounter with God.
Baba, ninaomba ufungue mbingu kwa ajili ya watu wako,
Father, I ask you to open the heaven for your people,
maana wamelisikia neno lako
for they have heard your word.
na wamesema kila ajaye kwako hutamtupa nje kamwe.
And you say whoever come to you won't be outcast.
Hii ni siku maalum kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
This is a special day for your glory.
Na wewe ni mgeni rasmi leo kwenye madhabahu hii kwa ajili ya kazi yako ambayo uliagiza ifanyike.
And you're the guest of honor today for the work that you instructed to be done.
Na watu wako wengi Mungu wametii,
And the most of your people have obeyed.
wamekusikia pamoja na changamoto walizokuwa nazo, lakini waliamua kukutii.
They've heard. They had a lot of challenges, but they decided to obey.
Ninachoomba ushuke, waguse watu wako na wale wanaotufuatilia pia.
What I'm asking is for you to descend, to touch your people as long as the one that are watching on social medias.
Shuka wakuone na uweza wako Bwana,
Descend and allow them to see you with your glory.
maana we ni Mungu wao
Because you are their God.
na ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
And you are the God of our Lord Jesus Christ.
Mfumo wa shingo,
The system of neck.
mfumo wa shingo,
The system of neck.
iwe ni mifupa kwenye shingo,
It can be bones of the neck.
hiyo shingo inafunguliwa.
That neck is be freed.
Kwenye miguu yako,
On your leg,
mguu wako unafunguliwa
your leg is being freed.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ,
Mfumo wa tumbo,
the system of the stomach,
uvimbe, tumbo kujaa,
tumor, the swelling of the stomach, Ulcers.
Vidonda vya tumbo, mfumo mzima wa tumbo
The entire system of stomach is being set free
unafunguliwa katika jina la Yesu.
in the name of Jesus.
Wewe unayeshindana na nguvu za giza,
To you that you've been fighting against the power of darkness, those are a power of witchcraft that is surrounding you.
hizo ni nguvu za kichawi zimekuzingira. Kutoka sasa zitaanza kukuachilia.
From now on is starting to leave you.
Unaona kama jeshi kubwa la kundi kubwa la simba, na sio simba wakubwa, unaona wadogo wadogo
I see as a group, a big group of lion, but not big lion, but small lions that are surrounding you and they are following you.
wanakuzingira na wanakufuatilia. Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ,
Bwana anaambia hizo ni nguvu za kichawi
God is telling me those are the power of witchcraft
zimezingira njia zako na uchumi wako.
that is surrounding your ways and your finances.
Hazionekani kwa macho ya damu na nyama,
It has not been seen in physical eyes.
lakini kwenye ndoto zako unaona vitu vinavyokuzingira.
But in your dreams, you see what is surrounding you.
Kwa jina la Yesu Kristo, kila mlango wa adui
In the name of Jesus Christ, every door of enemy
uliosimama mbele yako, uliosimama na kwenye anga lako, kwa jina la Yesu ninaharibu hiyo nguvu inayonena utasa.
that's standing before you, standing on your airspace, in the name of Jesus, I destroy that power that is speaking barrenness.
Naharibu hiyo nguvu inayonena utasa.
I destroy that power that speaks barrenness.
Naharibu hiyo nguvu ya kichawi
I destroy that power of witchcraft.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Wamekupeleleza maisha yako kwa muda mrefu.
They detected your life for so long.
Mungu ananiambia nikutenganisha na roho ya upelelezi.
God is telling me to disconnect you from that detective power.
Ninaharibu roho ya upelelezi.
I destroy that power that detects your life, that have been capturing your mindset and to destroy it.
Wamekuwa wakikamata ufahamu wako na kuharibu ufahamu wako. Kwa jina la Yesu Kristo ninakutenganisha na hiyo nguvu ya kichawi.
In the name of Jesus Christ, I disconnect you from the power of witchcraft.
Out!
Talk!
Out!
Talk!
Roho ya kujikwaa.
The spirit of trembling yourself.
Kila wakati unajikwaa.
Every each and now then you tremble yourself.
Unajikwaa na kuanguka.
You tremble yourself and fall down.
Unajikwaa na kuanguka.
You tremble and fall down.
Umetegewa roho ya ajali kwenye miguu yako.
They trap you with a spirit of accident on your leg.
Roho ya ajali.
Spirit of accident.
Huyu sio kafara wenu.
This is not your sacrifice.
Huyu sio kafara wenu kutoka leo.
This is not your sacrifice.
Nasema huyu sio kafara wenu kutoka leo.
I say this is not your sacrifice from today.
Ondoka.
Disappear.
Majini na mapepo.
Demon and evil spirits.
Majini na mapepo mliokamata nafsi ya mtu huyu.
Demon and evil spirits that's capturing the soul of this person.
Nimesema kwa jina la Yesu Kristo, naachilia moto wa Mungu aliye hai.
I say in the name of Jesus Christ, I release the fire of the Holy Spirit.
Naachilia moto wa Mungu aliye hai.
I release the fire of the Holy Spirit.
Naachilia moto wa Mungu aliye hai.
I release the fire of the living God.
Kuna watu wamezingirwa na mateso
There are people that are surrounded with a temptation and persecution.
kila wakati, hata hujui itakuwaje.
Every time you wonder what it will happen, the Lord is telling me
Bwana ananiambia laana ya mababu, laana ya mabibi, laana ya kizazi na kufuatilia.
the curse of generation, the curse of ancestors is following you.
Zile roho zinainuka kushindana na wewe
Those spirits are rising against you
kwa sababu wao wanamtaka Kristo na wao hawataki.
because you want Christ and they don't want.
Maadui wametumia hiyo laana ya vizazi,
The enemy have been using the curse of generation, the curse of ancestors.
laana ya mababu. Kwa hiyo unakutana na kitu kigumu kwenye ulimwengu wa damu na nyama.
Therefore, you encounter something very difficult in the realm of earth.
Bwana anaambia nitubu kwa ajili yako.
God is telling me to repent on your behalf.
Maana toba ndio inamletaga Mungu kwenda kupigana kwenye eneo ambalo lilikuwa lina halali wewe kumilikiwa.
Because the forgiveness brings God and helping you to reach to where you were supposed to reach.
Mungu ananiambia nitubu kwa ajili yako wewe unayeteswa na vifungo vya namna hiyo.
God is telling me to repent on your behalf. That you've been tormented by these chains.
Na Bwana ananiambia laana yoyote ni toba.
And God tells me that any curse in need and a repenting.
Na kutoka hapo Mungu ndio atapigana vita.
And from there, God will fight the battle.
Maana laana zingine zina uhalali.
Because some curses, they have right to hold you.
Ndio maana tabia fulani haziwezi kukuachilia.
That's why some behavior, they can't leave you.
Zimekuwa kama zinang'ang'ania.
They have been holding you firmly.
Baba, katika jina la Yesu, ndio maana umekuwa unateswa na hasira,
Father, in the mighty name of Jesus. That's why you've been suffering from anger.
unateswa na ghadhabu.
You've been suffering from temper.
Ni Ya mababu na mabibi.
That is a curse of ancestors.
Wao naye walikuwa wanateswa na hali hiyo.
They have been tormented that way.
Umejaribu kuacha lakini unakuta inapanda kwa haraka.
You've tried to leave it, but you find itself coming very easily.
Baba, wewe ni Mungu uonaye wazi
Father, you're the God that sees transparently the hidden things and the one in open.
mambo ya sirini na ya wazi na yale yaliyojificha. Bwana,
The hidden ones.
angalia mimi kama kuhani na mtumishi wako
I stand as your priest and your servant.
nimesimama mbele ya watu wako.
I stand before your people.
Baada ya watu wako kusikia neno lako, ninatubu juu ya laana ya vizazi,
After your people listening to your word, I repent on behalf of them about the curse of generation, the curse of ancestors.
laana ya mababu, laana ya wazazi. Ninaomba wasamehe, maana ino halali, ino halali kumfuatilia dada huyu, kaka huyu,
I'm asking you to forgive them because it have right. It have right to follow this sister. It have right to follow this brother.
ino halali kumfuatilia mtumishi huyu.
It have right to follow these servants.
Ninatubu mbele zako ili Mungu uingilie kati uweze kupigana vita dhidi yake.
I repent on before you, for you can intervene and fight your battles.
Kutoka sasa, wewe laana, wenye majini, ninyi mapepo, ninyi magonjwa, ninyi tabia zisizotokana na Mungu, ninawaamuru kutoka sasa, ninawatenga na mlango huo, nawatenga na laana hiyo, nawatenga na uchawi,
From now on, you curse, you demons, you evil spirits, you sickness, you behavior that does not come from God, I command you from now on. I disconnect you with this gate. I disconnect you with that curse. I disconnect you with sorcerers.
na kutenga roho ya kichawi
I disconnect you from the spirit of witchcraft that's sitting on your airspace, that is sitting on your blessings, sitting on your farm, that's sitting on your office.
iliyokaa kwenye anga lako, iliyokaa kwenye baraka lako, iliyokaa kwenye shamba lako, iliyokaa kwenye ofisi yako, na kutenga na hiyo laana.
I disconnect you with that curse.
Out!
Toka!
Huo uti wa mgongo unaponywa,
The spinal cord is receiving healing.
huo mfupa unaponywa,
That bones is receiving healing.
hayo macho yanafunguliwa,
Those eyes are freed.
hayo macho yanafunguliwa, ule uzito wa kumbukumbu ya ufahamu wako unafunguliwa,
Those eyes are healed. The heaviness in your mindset, you are being freed from it.
uzito wa kumbukumbu wa ufahamu wako unafunguliwa.
Heaviness of a memory in your mindset, I say you're free.
Nasema unafunguliwa. Wewe ambaye mtoto wako ni kichaa,
You that your child is mad.
wewe mtoto wako yuko ndani ya nyumba,
Your child is inside the house.
amechanganywa na laana ya vizazi,
You have been confused by the curse of generation.
unafunguliwa kutoka sasa,
You'll be freed from this point on.
anafunguliwa kutoka sasa.
You'll be freed from this point on.
Ninaona malaika wanafuatilia mtu kwenye nyumba yake,
I see the angel following that child into the house.
na yule binti anafunguka.
And that lady is being freed.
Nasema yule binti anafunguka, anaachiliwa na hiyo laana, anaachiliwa na hiyo laana,
That child is being freed. The curse is leaving her. That curse is leaving her.
hata kuwa kichaa tena.
She won't remain mad again.
Haijalishi uko nyumbani, anafunguliwa.
Regardless, she's home, but God is setting her free.
Wewe uko hapa unamwakilisha Mungu, amekuona moyo wako,
You're here. You have been representing her. God has seen your heart.
unampenda Mungu, lakini kila wakati unaambia Mungu, mbona hujibu juu ya hili?
You love God, but every time you ask him, why aren't you answering this?
Baba, si ushughulike na hili.
Please, Father, deal with this.
Bwana anaambia nimesikia.
God says, I have heard it.
Ninaona watu wawili yuko pamoja na huyo kijana wako,
I see two people with that son of yours.
lakini Mungu anaambia hao ni malaika wangu nimewatuma.
God says, these are my angels that I've sent him.
Na ghafla utaona ufahamu wake umeanza kubadilika kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
And immediately you're going to see his mindset going to change. By the authority of the name of Jesus Christ.
Hayo mateso yanaondolewa, hiyo laana inaondoka kwenye anga lako.
That persecution is leaving. That curse is leaving your airspace.
Baba, asante.
Father, thank you.
Na mateso ya tumbo yanaondoka, mateso ya viungo vinaondoka, na macho yako yameponywa.
And there's a pain of stomach is leaving. Pain of joints is leaving. And your eyes have healed.
Homa za mara kwa mara, kuumwa kichwa upande mmoja inafunguliwa.
Fever of every time and the headache of one side is leaving.
Nasema uko huru kutoka leo.
I say you're free from today.
Na ile nguvu ya sumu kwenye tumbo lako,
And that power of poison in your stomach,
hiyo nguvu ya sumu kwenye tumbo lako ambao kila wakati umeona unakula vyakula kwenye ndoto,
that power of poison in your stomach, that every time you see yourself eating food in your dreams,
na wengine wanaona wako porini, wengine wanaona wako kwenye makaburi.
some they see themselves in the grave, some they see themselves in the wilderness.
Hiyo vyakula hiyo lishwa ni roho.
Those food are spirits.
Hiyo ni roho inayogeuka kuwa magonjwa.
Those are spirits that turn to sickness.
Hiyo sumu inaondoka.
That Poison is leaving.
Hiyo sumu inaondoka.
That poison is leaving.
Na tumbo lako haitakuwa na vidonda vya tumbo tena.
And you won't have ulcers ever again.
Umefunguliwa kuanzia sasa.
You're free from today.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Naona uwepo wa Mungu bado umefunika.
I see the presence of God covering.
Wewe ambayo ndani yako nasikiaga kama una kifua kikuu.
To you that you feel
Na kama una TB ndani ya kifua chako.
you feel Tuberculosis in you.
Shika kifua chako namna hii.
Touch your chest.
Uko huru kutoka leo.
You're free from today.
Mpe Yesu makofi.
Put your hands together for Jesus.
Kanisa, mpe Yesu makofi.
Put your hands together for Jesus.